Abiria wafike. Sifa ya msomi ni kusoma ili afaulu. Je, waijua hiyo sifa yake Mungu? Amewekeza yaliyo mengi mazuri ndani, sababu anayo imani.
Sisi ni kanisa la HVC, House of Victory Church. Tupo Kigamboni Mbutu Kichangani. Na siku ya leo ilimpendeza Mungu tukasema tuje tuwaone. Lakini sio sisi. Sisi tumefanyika kama wawakilishi. Lakini lengo na dhumni kubwa ilikuwa ni kuwaleta hawa watoto wetu waliovaa t-shirt nyeusi. Tulitamani watoto wetu waje wapate elimu ama wawe na mtazamo mwingine wa maisha. Wawajue wenzao waliopoteza wazazi ama wenzao ambao wana maisha magumu. Sisi kila mwaka huwa tuna sherehe ya kanisa kwa watoto, wanakuwa wana ibada yao, wanaongoza wao kila kitu. Kwa mwaka huu tulisema kabla hawajaenda kuhitimisha sherehe yao ama ibada yao ya watoto, basi waje waone wenzao, wajifunze maisha mengine, wanapotoka wajue kumbe kuna kufiwa, at least waondoke na somo wanavyokwenda majumbani kwao.
Kuna watoto yatima, lakini pia kuna watoto wanaishi katika mazingira hatarishi. Sisi KCC tuna programu yetu tunaita outreach. Huwa tunaenda huko mtaani usiku. Hawa watoto wenyewe mnaoita mapanyarodi, sisi tunaita watoto wasiokuwa na makazi. Na usiku kwa nini? Kwa sababu ndio muda mzuri ambao wanakuwa wamelala kwa ajili ya kujipumzisha. Kwa hiyo tunafanya research, hatukai tuna mtoto. Kwa sisi kama taasisi tunavaa hilo jukumu kuhakikisha tunamlea ili kuhakikisha anafikia kwenye ndoto yake. Sisi tunategemea donors kama nyinyi, watu kutoka kwenye taasisi tofauti tofauti kama makanisa, umeona NGOs tofauti tofauti zingine, lakini pia mtu mmoja mmoja personal.
Ukiambiwa uelezee mtoto yatima unaelewaje?
Ni mtoto yule ambaye aliyefiwa na wazazi wote.
Na mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira magumu?
Ni mtoto ambaye anakosa mahitaji maalum, kupendwa, kulindwa, kulishwa na kupewa mahitaji muhimu
Na kupendwa na nani?
na wazazi na ndugu wengine.
Nimejifunza kuna kufiwa na wazazi na kuishi katika mazingira magumu. Inawezekana wazazi wako wapo wote wawili, lakini mazingira yako yakawa magumu.
Nilikuwa nimejifunza kuna wengine wamepoteza wazazi wao na kuna wengine wazazi wao hajawapa haki zao.
Kitu gani unatakiwa uinvest kwa wazazi wako?
Nitamwombea Mungu awape wazazi wangu maisha marefu na familia yangu iwe na maisha marefu.
Unawaambiaje watoto?
Pole kwa kuwapoteza wazazi wenu na Mungu awape nguvu wa kuvumilia kwa magumu na Mungu awasaidie.
Lakini pia hatukuja tu na chakula, tumekuja na vitu kadhaa kwa ajili yenu.
Mungu awabariki. Hivi vitu mlivyovitoa nyie mnaweza mkaona labda ni vidogo na mkasema labda ni vidogo, lakini upande wetu sisi ukishama upande kuja upande wetu sisi tunaamini ya kuwa ni vitu vikubwa sana na vinaweza vikasukuma siku na vikaongeza siku nyingi tu. Mungu awabariki, awaongoze mlipotoka, hata pale mlipotoa akapate kupaongeza. Asanteni.
Tunawashukuruni kwa kutupokea na kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetupa siku ya leo kama kanisa. Mungu akiwapa neema, karibuni basi kanisani siku moja.
Asanteni sana kwa kuja leo. Wanangu wamefurahi sana mpaka wananinong'oneza, waambie siku nyingine waje. Mmeacha shughuli zenu, lakini mmekuja kutuona, na pale mlipotoa Mwenyezi Mungu apabariki mara 100.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kibali ambacho ametupa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka alizoziachilia mahali hapa. Tunalishukuru kanisa la HVC, lakini tunawashukuru hata kwa ajili ya wale wazazi na wale ambao walijitoa kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha zoezi hili kukamilika. Mungu awabariki sana sana sana. Amen.